إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإسلام والإيمان، أولا أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اعلموا إن للمتقين مفازا. Awali ya yote ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah kiuhaki na ukweli wa kumcha, kwani wamefanikiwa wale ambao wenye kumcha Allah. Wamefanikiwa katika maisha haya ya dunia, na bila shaka watakuwa wamefanikiwa akhera baada ya kuondoka katika maisha haya ya kidunia. Na kumcha Allah maana yake ni kuyafuata yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha na kujiweka mbali na makatazo yake, kuyafuata yale yote ambayo aliyokuja nayo na kutufundisha na kutuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kujiweka mbali na yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Kukaa katika vikazi ambavyo Allah tabaraka wa taala anaviridhia na kujiepusha, kujitenga na vikazi ambavyo Allah tabaraka wa taala anavichukia. Na kwa maana nyingine ya ucha Mungu ni kama alivyosema Imamu Ali karamallahu wajha, ni khaufun min aljalil, ni mtu kuwa na hofu na Mola wake, yule ambaye aliyetuumba na akatuleta duniani, na bila ya shaka yoyote ipo siku kila mmoja atakuja kurudi katika himaya yake, basi anatakiwa awe na hofu na yeye. Ndugu zanguni katika imani, amma mawdhu'u khutbatina al-yawm unwanuha yaqul wasiyatu rijali khususan lishababi. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema usia kwa wanaume hususan ni vijana. Usia kwa wanaume hususan ni vijana. Lakini si kama mada hii wazee haiwahusu, au si kama tunazungumza na wanaume au wanawake haiwahusu, la, bali sisi sote inatuhusu. Tunapozungumzia wanaume, bila shaka tunakuja kwa yale maneno yanayosema arrijalu kawwamuna ala nisai, ya kwamba wanaume wao ndio wasimamizi wa wanawake. Na tunapowazungumza vijana, si kama wazee haiwahusu, bali vile vile wazee inawahusu, kwa sababu na wao wametoka katika ujana, na vile vile katika familia zao wanawamiliki vijana. Hivyo sisi sote Lakini tumewalenga sana vijana. Ndugu Waislamu, nyote mtakubaliana na mimi ya kwamba vijana wengi wa zama hizi tulizokuwa nazo, wengi wao tumepoteza mwelekeo, wengi wao hatupo katika ule mstari ambao Allah tabaraka wa taala anautaka. Wengi wetu hatuko katika ule mstari ambao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametufundisha na ametuelekeza tuufate mstari huo. Leo tunao baadhi ya wazee ambao tunakaa nao katika maeneo mbalimbali, tunakaa nao katika vikao mbalimbali, na wengine ukiwasikiliza, wapo wale ambao wanaujutia ujana wao, ya kwamba laiti kama ningelikuwa kijana ningelifanya jambo fulani ambalo linamridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini muda huo kwake haupo tena, kwa sababu umri wa ujana kwake yeye umekwisha pita. Ndugu zanguni katika imani, wapo vijana ambao walikuwepo zama hizo zilizopita. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, maisha yao yana mazingatio kwetu sisi kama tutakuwa na akili timamu za kutafakari. Kuna watu leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhu. Hii yote ni kutokana na ujana wao na maisha yao, ni jinsi gani walivyokuwa wamejikita katika amali zilizokuwa njema, ni jinsi gani walivyokuwa wametulia katika kamba ya Allah tabaraka wa taala. Na wengine wakitajwa tunasema karamallahu wajha, Mwenyezi Mungu azikirimu nyuso zao, Mwenyezi Mungu azitie nuru nyuso zao, kutokana na yale matendo waliokuwa wakiyaishi. Ujana wao waliutumia vizuri, na wengine Allah tabaraka wa taala akawabashiria pepo hapa hapa duniani kutokana na ujana wao. Tumwangalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jinsi gani alivyokuwa akiishi maisha yake. Lakini tuangalie masahaba ambao walikuwa sambamba na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wengi wao walikuwa ni vijana. Hawatukiwataja akina Abu Bakar, akina Umar, akina Uthman, akina Ali na wengine wote ambao walikuwa wako sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walihakikisha ya kwamba ujana wao wanautumia vizuri, alimradi wasije kuulizwa na Allah tabaraka wa taala, umri wako uliutumia vipi, hususan ujana wako uliutumia vipi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, yafikirie mambo matano kabla ya matano. Hili kila mmoja anatakiwa aliweke kichwani mwake. Yafikirie mambo matano kabla ya matano. La kwanza akasema, ujana wako kabla ya uzee wako. Fikiria ujana wako kabla ya uzee wako, kwa sababu hapa katika ujana ndiyo damu inachemka, hapa katika ujana ndiyo akili hasa inafanya kazi. Sasa angalia ujana wako unautumia vipi, kwa sababu miongoni mwa maswali tutakayokuja kuulizwa siku ya Kiyama, ujana wako uliutumia vipi kabla ya uzee wako? Kwa sababu ukishafika katika uzee hauna nguvu tena ya kuhimili vishindo. Ukishafika katika uzee, wakati mwingine network inakata, bimaana hata akili zinarudi nyuma. Wengine wana kauli wanasema akili zinarudi katika utoto, lakini hapa katika ujana ndipo akili yako inafanya kazi. Hivyo utumie vizuri ujana wako kabla ya uzee wako, kwa sababu utakuja kuulizwa siku ya Kiyama ya kwamba ujana wako uliutumia vipi. Lakini Uislamu haukuwaacha nyuma vijana, ingawa wengi wetu tunadhania ya kwamba Uislamu umetuacha nyuma, lakini Uislamu Sallallahu alayhi wasallam aliposema miongoni mwa watu saba watakaopata kivuli siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la yadhillu illa dhilluhu, watu wa aina saba watapata kivuli siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Ipo siku inakuja, jua litakuwa kali, joto litakuwa kali, tofauti na hili tulilokuwa nalo leo hii. Pa kukimbilia patakuwa hakuna. Kila unapopakanyaga ni pamoto, kila unapokwenda unakutana na moto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha ndani ya siku hiyo kuna watu wa aina saba, wao tu watapata kivuli siku ambayo haina kivuli kabisa isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Mtu wa kwanza akasema Imamu al-Adil, kiongozi muadilifu. Wa fi riwayatihi Imamu al-Adil, kiongozi muadilifu, huyu atapata kivuli siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Awe kiongozi wa serikali, awe kiongozi wa kidini, awe kiongozi wa familia, mradi Allah amekujalia ya kwamba wewe umekuwa ni kiongozi, aidha unaongoza serikali, una watu chini yako wanakutegemea wewe, lazima uwe muadilifu. Usipokuwa muadilifu, basi umekikosa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Na hata ukiwa kiongozi wa msikiti, waumini wako wanakutegemea, basi lazima uwe muadilifu katika msikiti wako, kwa sababu ipo siku utakuja kuulizwa juu ya waumini wako. Na hata ukiwa kiongozi wa familia, wewe ni baba, Allah amekujalia unamiliki mke na watoto, basi unatakiwa uwe muadilifu kwa familia yako, kwa sababu ipo siku utakuja kuulizwa, na bila ya shaka usipokuwa muadilifu utakikosa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja anatakiwa aamini ya kwamba kullukum ra'in, kila mmoja ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Al-imamu ra'in, na kiongozi naye ni mchunga, wa mas'ulu an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Leo tunao viongozi wangapi ambao si waadilifu na wanatuongoza katika nyanja mbalimbali? Ipo siku watakuja kuulizwa juu ya wale ambao waliokuwa wakiwaongoza. Na miongoni mwa mambo ambayo yanayoleta maafa katika dini, ukiona dini inaingia maafa, rudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema maafa ya dini ni matatu. Fakihu fajirun, mwanachuoni muovu, yule ambaye amesoma anamjua Allah tabaraka wa taala, alafu akawa ni muovu. Wa imamu jairun, na kiongozi jeuri ambaye hasikilizani na watu wake, hasikilizani na waumini wake, hasikilizani na wale ambao anawaongoza. Yeye anatumia mabavu yake, familia yake anaionea, waumini wake anawaonea, wananchi wake anawaonea, si mwadilifu kabisa. Huyu naye analeta maafa katika dini. Wa mujtahidu jahil, na mwenye kujitahidi lakini ni mjinga. Leo tunao vijana wangapi tunajitahidi katika kutafuta maisha, tuna focus katika kutafuta maisha yetu, dunia tumeipa kipaumbele, lakini tunaingia ujinga kwa kile kitendo tu cha kutokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja anatumia jasho lake, kila mmoja anatumia nguvu yake, anapambana kwa ajili ya maisha yake, lakini tumeingia katika ujinga kwa kile kitendo cha kumsahau yule ambaye anayetupa maisha, cha kumsahau yule ambaye anayetupa umri. Wewe Allah amekutoa Katika utoto amekupa ujana, tena damu inachemka, unafanya kazi zako kwa ufanisi, lakini unamsahau Mola wako. Miongoni mwao wa mujtahidu jahil, na unajitahidi wewe lakini unaingia katika ujinga. Istahwadha alaihim ash-shaytan faansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Shetani imefika pahala vijana wa leo wametutawala katika mioyo yetu mpaka tunausahau utajo wa Allah tabaraka wa taala. Yani mtu anaweza akausikia utajo wa Allah. Fanyeni tathmini, linapofanyika jambo lolote la kheri linalomuhusu Allah tabaraka wa taala na kumuhusisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuhusisha Uislamu, utawakuta vijana ni wachache sana, yani wengi wao hawapo. Lakini angalia jambo linalohusisha Ibilisi, jambo lolote lililokuwa na shaitani, utawakuta vijana wamejaa kwenye viwanja, wamejaa kwenye madanguro, wamejaa kwenye maklabu, wamejaa. Lakini njoo katika mambo ya kheri, utawakuta vijana ni wachache sana. Hii yote ni kuonyesha ya kwamba shetani ametutawala katika nafsi zetu mpaka tunausahau utajo wa Allah tabaraka wa taala. Ukiliona kundi la namna hii, elewa ya kwamba ni kundi la shaitani. Ala inna hizba shaitan humul khasirun, hakika ya kundi la shaitani ndilo lililokula khasara. Kisha Mtume akaendelea akasema, washabun nashaa fi ibadati llah. Baada ya kiongozi mwadilifu, mtu wa pili ni kijana ambaye amekulia maisha yake katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kijana ambaye maisha yake yote ameyatumia katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wenzetu waliopita kabla yetu, kila walipokuwa wakisikia dini ya Allah, ujana wao waliutumia vizuri, ndio Uislamu leo umefika hapa. Mimi na wewe leo tunafeli tunapolisikia jambo lolote linalomhusu Allah tabaraka wa taala, kila mmoja anashika njia yake, hakuna anayejitahidi katika kufuatilia dini yake, hakuna anayejitahidi katika kufuatilia akhera yake, kila mmoja anafuatilia maisha yake ya kidunia. Lakini mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha atapata kivuli siku ambayo haina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Baada ya kiongozi mwadilifu, basi anayefuata ni kijana ambaye maisha yake yote ameyatumikia katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, mimi na wewe vijana wa zama hizi, hebu tujaribu kujitathmini, maisha yetu tumeyaelekezea wapi? Tumeyapeleka katika Hizbullah, yapo katika kundi la Allah au Hizbu Shaitani, au yapo katika Hizbu Shaitani? Hapa kila mmoja anatakiwa afikirie katika akili yake. Vijana wenzangu wenye umri kama wa kwangu na hata waliokuwa chini yangu na wale ambao wamenizidi hata na mimi, tupambaneni kuitafuta akhera yetu, tupambaneni kutengeneza thawabu kupitia ujana wetu, hata kama maisha yetu ni magumu, hata kama njaa zimetushika, hata kama tunakutana na mitikisiko katika maisha, hatutoipata nusura ya Allah mpaka tuhakikishe ujana wetu na maisha yetu tumeyaelekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Am hasibtum an tadkhula aljanna, hivi mnadhani tutaingia peponi kiurahisi tu? Falamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, haikukujieni mifano ya waliopita kabla yenu. Masatuhumul ba'sau, kwanza walipata shida tofauti na shida tunazozipata sisi leo hii. Wadharau, tena na njaa zilizokuwa kali. Leo tunalalamika tuna njaa, lakini kuna wenzetu walikuwa ni vijana kama sisi, walikuwa na njaa tofauti na zile tunazokutana nazo leo. Wazulzilu, na mitikisiko iliyokuwa Mikubwa. Allah aliwatikisa kwa mitihani, lakini hawakurudi nyuma. Vijana wale hawakukata tamaa, vijana wale hawakuingia katika kundi la shaitani eti kwa sababu wamekutana na maisha magumu. Hata yakula rasulu walladhina amanu maa, mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyokuwa nao wakati ule, mataa nasrullah, iko wapi nusura Mwenyezi Mungu? Ala inna nasrullahi karibun, subirini nusura Mwenyezi Mungu ipo karibu, inakuja. Kwa nini walipata nusura? Maisha yao na ujana wao walihakikisha wapo karibu na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini walipata nusura? Hawakuiangalia dunia yao, kwa sababu wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, isikupumbazisheni dunia, kwa sababu dunia ni uchafu tu uliokuwa mkubwa. Dunia tu ni sawa na mchezo wa kuigiza, leo upo, kesho haupo. Itumie dunia yako vizuri, tutendeni yaliyokuwa mema, tutumie ujana wetu katika kutenda yaliyokuwa mema, kwa sababu mema hayaozi. Alimradi tuje tuache athari zilizokuwa nzuri, kwamba hata watu wapate kukusimulia, hata ukifika katika umri wa uzee, watu waseme ya kwamba yule katika ujana wake alifanya jambo fulani la kheri, yule katika ujana wake hakurudi nyuma katika dini yake, yule katika ujana wake hakumsahau Mola wake. Tutengenezeni mambo ya kheri. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema kwa hakika sisi ndio tunaowafufua watu na kuyaandika yale ambayo waliokuwa wakiyatenda yote, tena na athari zake. Kila unachokifanya lazima kitaleta athari, na athari inakuja baada ya jambo au baada ya tukio. Wewe kijana wa leo umeacha tukio gani? Kama tunamsoma Mtume aliutumia ujana wake vizuri na maswahaba zake, mimi na wewe kitabu chetu cha akhera tunakiandika vipi? Tuwaite, tuwatengenezeni akhera yetu kwa kuacha athari zilizokuwa nzuri. Tufanyeni yaliyokuwa mema, kwa sababu mema hayaozi. Albirru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Ifalu ma shita, fanya utakapofanya, ishi utakapoishi. Kijana wa leo, chagua maisha yoyote unayoyataka. Ukiishi kiucha Mungu, Allah atakulipa ucha Mungu. Ukiishi katika dimbwi la maasi, Allah atakulipa katika maasi, kwa sababu kama tadinu tudanu, vile vyovyote utakapofanya Mwenyezi Mungu ndivyo atakapokulipa. Leo tuna vijana wangapi katika maeneo yetu? Wengi wao ni matali kuswalati, wengine wao ni wazinzi, wengine wao ni wavuta bangi. Yaani kijana damu inachemka, lakini tayari kashaharibika kwa kuvuta mabangi na madawa ya kulevya. Na wengine ni vibaka, wamekuwa wazi na inafika pahala wengine wanawaibia mpaka baba zao waliowazaa. Yaani mtu babake mzazi anamtafutia timing, kwa sababu tayari kijana kashavurugwa na maisha, anaona bora hata babake mzazi akamkabe. Na wengine nao tayari maisha yamewapiga, wamepoteza mwelekeo. Vijana damu inachemka, maisha yao wamefokasi katika dunia, lakini wameshindwa. Unawakuta wamepoteza mwelekeo, mwisho wa siku wanaingia katika janga la dunia, mwisho wao wanakuwa ni mashoga. Hili ni janga la dunia. Ukimuona kijana inafika pahala anaolewa na mwanamume mwenzi wake, jua dunia imekwisha. Na hizi ni miongoni mwa alama za motoni. Yaani mtu anautafuta moto yeye mwenyewe, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamume, lakini kutokana na maisha, kijana mzima anaona hapana bwana, mimi bora niende nikaolewe na mwanaume mwenzi wangu. Afala taakilun, hivi hawa hawana akili? Na ukija ukiangalia majina yao, wengine ni Waislamu. Paliwahi kutokea tukio katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Mwanza, tena ilikuwa ni siku ya Idi. Kijana anaulizwa, wewe kwa nini umekuwa hivi? Jina lako nani? Anasema mimi naitwa Muhammad. Muhammad ni jina la Mtume. Kijana mzima anamdhalilisha Muhammad, kwa nini umekuwa shoga?
Ya maisha. Maisha yangu ni magumu, nimeona bora tu, yani Mungu tu mwenyewe ndio nimejikuta niko hivi. Mungu akakufanya wewe uwe shoga, mwanaume mzima, kijana, damu inachemka tena. Na wengine walijaaliwa wakapata mpaka watoto, lakini kuja kutahamaki tayari watoto wao wanajua kwamba na wao tayari wanaolewa. Tubadilikeni, tusipobadilika ni mtihani. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Hivi itakuwaje siku ambayo kila umma unakuja na shahidi wake, alafu anasimamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe ushahidi juu ya umma wake, alafu anaambiwa ndani ya umma wako kulikuwa na vijana wa hovyo, matali kuswalati, wengine ni wazinzi, wengine ni wavuta bangi, wengine ni vibaka, wengine ni mashoga, wengine yani hawafai kabisa. Hivi Muhammad atajibu nini? Tubadilisheni yaliyokuwa katika nafsi zetu ili Allah naye apate kutubadilisha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, usikum mara thania bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ninakuhusieni kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume amefuzu tena kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ya ma'shara shababi, enyi kusanyiko la vijana, wa kaifa tanalu dunya surura, hivi kwa nini tunafurahika katika hii dunia? Tumekuwa ni watu wenye kujisahau, tumekuwa ni watu wenye kustarehe, tunafurahika katika hii dunia. Wa ayami lhayati ila nsilah, na masiku ya uhai ni yenye kupita. Jana ambayo ishapita si muhimu tena kwetu sisi, haipo tena. Kesho uhakika wa kufika haupo. Leo ambayo tunayo, vijana wa leo, Mwenyezi Mungu ametupa nguvu, Mwenyezi Mungu ametupa afya, tuitendee haki siku ya leo, kwa sababu almautu yati baghtatan, mauti yanakuja kwa ghafla. Walqabru sunduku lamal, na kaburi ndilo sanduku lako la matendo. Yote unayoyatenda katika ujana wako wallahi tutayakuta kaburini. Alafu uje uulizwe, Mwenyezi Mungu alikutoa katika utoto akakupa ujana, tena damu inachemka, umeutumia vipi ujana wako? Tufanyeni yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha na kumfurahisha Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu jamala, na anapenda mambo mazuri. Kila kijana hapa ana haki ya kuihesabu nafsi yake kabla haijahesabiwa. Jiangalie maisha yako na matendo yako unayotenda, na kila mtu anajua yaliyokuwepo katika moyo wake na nafsi yake. Jichunguze, jitathmini, angalia maisha yako. Kijana, unakwenda wapi? Na wakati Uislamu unakuhitaji, dini ya Allah inakuhitaji wewe, wewe maisha yako unayapeleka wapi? Kila mmoja anatakiwa ajitathmini, alafu utapata jibu. Na ukiliona jibu lako ni jibu lenye kukuangamiza, toka huko leo, badilika leo, badilisha maisha yako leo, huenda ukawa ni miongoni mwa minal faizin. Na Mwenyezi Mungu atujalie vijana wote pamoja na wazee wetu tuwe ni watu wenye kufuzu. Nimalize hotuba yangu kwa neno la shukurani, na si shukurani tu, na taarifa maalum. Na shukurani hizi nazielekeza kwenu nyinyi waumini wa msikiti huu wa Masjidi Songea pamoja na viongozi wake. Mwezi wa Shawwal, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, niliwahi kusimama katika mimbari hii, miongoni mwa khutba mwishoni kabisa Tulitoa changamoto ya ndugu yetu ambaye ni mlemavu wa ngozi. Baba yake mzazi alimkataa mtoto huyu, akasema mimi sina mtoto mwenye jamii hii. Mama yake mzazi amefariki, alikuwa anaishi kama yatima. Saratani ya ngozi imemshika, ameoza, ananuka, amechafuka. Tumehangaika katika misikiti mbalimbali na maeneo mbalimbali kumsaidia mtoto yule, lakini Allah tabaraka wa taala amempenda zaidi, amemchukua. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini miongoni mwa watu mliotusaidia ni pamoja na nyinyi. Kila mmoja aliyeshiriki katika jambo lile, Mwenyezi Mungu amjalie na amfungulie milango ya kheri. Lakini vile vile viongozi wa msikiti huu kupitia Masjid Songea TV wameturushia vipindi mbalimbali juu ya kuelimisha jinsi ya kuishi na watu wenye jamii kama hii, kwa maana hali ya unyanyapaa, ukatili, mauaji na hata saratani ya ngozi. Na wapo wadau mbalimbali walitufata baada ya kutusikia na kutuangalia katika TV ya Masjid Songea, na wakatusaidia katika nyanja mbalimbali. Pia vile vile na hawa Mwenyezi Mungu awajalie kila lililokuwa la kheri. Ndugu zanguni katika imani, matatizo hayaishi, mitihani haiishi, na tusiposaidiana leo, hasa sisi watu wenye jamii hii, hakuna wa kutusaidia. Bado tunawaomba muendelee kushirikiana na sisi. Wema wenu kwetu sisi ni mkubwa sana, thamani yenu ni kubwa sana, upendo wenu ni kubwa sana. Kufa kwa hao ndugu zetu waliotangulia, si kama kuna wengine hawapo, wako hapo. Tembeleeni hospitali ya hapo jirani, Ocean Road, jirani tu hapa, nendeni nyinyi wenyewe kwa macho yenu mkajionee. Nendeni hapo Muhimbili, nendeni KCMC Moshi Kilimanjaro, kaangalieni watu walivyooza na kuharibika, wananuka, hata kutazamika watazamiki, ngozi zao zilipokatwakatwa na kutoka madudu kwa ajili ya saratani ya ngozi. Tunaye ndugu yetu, tena ni mtoto mdogo na yeye, wallahi wa billahi humuangalii mara mbili ngozi yake jinsi ilivyo na ilivyoharibika, hata maniki, hata kumtazama kwa harufu inayomtoka katika mwili wake. Tumezunguka katika maeneo mbalimbali katika kumsaidia, na misikiti mingi tumekwenda, na alhamdulillah hata wiki iliyopita tulikuwepo pahala fulani. Baada ya kutoka katika msikiti tumemfuata tajiri mmoja, Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na uwezo, Allah amemjalia kuwa na mali. Tukamuonyesha picha ya ndugu yetu huyu, tukamwambia ndugu yetu huyu anaumwa, wallahi ameoza, anadhalilika huyu, ananuka huyu. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una uwezo wa kumsaidia huyu, chochote ulichokuwa nacho. Katika 2,800,000 tumebakiza shilingi 800,000. Huyu una uwezo wa kumsaidia. Sikiliza neno lake, ndio mjue kuna watu hawafai kabisa katika hii dunia. Anasema kwanza nyinyi mmeniletea mtu wa namna hii, kwanza nyinyi hamfi bali mnapotea. Alafu huyu kashaoza, huyu kashaoza, hata mkimsaidia mnamsaidia nini huyu? Hivi huyu kashaoza, hata mkimsaidia nyinyi mnamsaidia nini? Haina haja. Wallahi bora angetuambia mimi sitaki tu au sina tukaondoka, walakini katudhalilisha kwa majibu yaliyokuwa ya ovyo, tena sio mbali, nitemeke tu hapo jirani, na Mwenyezi Mungu atamlipa kutokana na maneno yake. Sisi hatuna cha kumlipa, lakini kwa maneno yake Mwenyezi Mungu atamlipa. Leo nimesimama katika mimbari hii na waomba tena ndugu zangu Waislamu, katika jambo hili yeyote atakayetusaidia shilingi 800,000, mimi niko radhi kukupeleka mpaka pahala husika, na kama hatuwezi tushirikiane kwa pamoja katika kulisaidia jambo hili, na inshallah kila atakayeshiriki kwa upendo wake, ili mradi tusipate kudhalilika kwa watu wasiokuwa na imani, inshallah Mwenyezi Mungu akamfungulia milango ya kheri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك أرحم الراحمين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجلال الكريم يذكركم وعلى نبيه يزدكم. سيذكر الله أكبر الله أعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.